Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa nafaka na wakazi wa Manzese jijini Dar es Salaam wameliomba shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO kuziwekea uzio baadhi ya transfoma zilizopo pembezoni mwa soko la Tandale kwa kile walichodai kwamba zimekuwa zikitishia usalama wao iwapo kutatokea hitilafu. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao na wananchi wanaofanya shughuli zao za kiuchumi katika maeneo hayo wamesema baadhi ya transfoma hizo za umeme nyaya zake zimekuwa karibu mno na mabanda ya wafanyabiashara hao.
Kweli mimi nashauri TANESCO wajaribu kuangalia sehemu hasa hususan sehemu za makazi ya watu, kwa sababu utengenezaji kama hivi na uwekaji waya chini, ina maana hizi zinaweza kuleta shoti kubwa na zikaleta athari, maana waya ziko chini na ziko jirani na makazi ya watu, kama hivi mrundikano wa watu ulivyokuwepo hivi. Sasa ikileta shoti hapo, ina maana tayari inaweza kuleta athari kubwa.
Ushauri wangu mimi ninavyoona, shirika husika ilitengenezea ni kama mfano, kama ungetengeneza uzio fulani, kama kutengeneza kama ukuta, ili ule ukuta hata kama endapo itapiga, basi sisi ambao tunazunguka maeneo haya tusipate athari yoyote.
Nilikuwa na shauri kama inawezekana, yale ile transformer linavyojengwa leo walijengea hata kidogo hivi, yani kwamba lisiwe yani watu wanakuwa karibu nalo, lakini vile kiusalama hamna kabisa. Yani mtu anapita hapa transformer hili hapa, halafu kipindi cha mvua hiki matransformer yanabutuka.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Kachube jijini Dar es Salaam wamesema kutengenezwa kwa mifereji isiyo na mwelekeo wa maji na mingi kati ya hiyo kutomaliziwa na kuishia nusu imekuwa ikisababisha mafuriko ya mara kwa mara pale tu mvua inaponyesha. Wakiongea leo na Kurasa, wananchi hao wameshauri serikali na wakandarasi wanaotengeneza barabara kuhakikisha kwamba mifereji inakuwa na mwelekeo unaostahili wa mkondo wa maji, tofauti na sasa mingi ya kati ya hiyo ikiwa imejengwa bila mwelekeo wa maji.
Mifereji mingi inashindwa kupitisha maji kutokana kwanza chemba zenyewe inakuwa ni ndogo. Alafu pili, barabara zinakuwa zinapotengenezwa hazitengenezwi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa barabara. Kwa hiyo michanga yote inapotoka katika barabara, mvua ikinyesha, michanga inaingia katika chemba. Kwa hiyo chemba zinashindwa kufanya kazi.
Mifereji inakuwa imechimbwa nusu. Kwa mfano kama huu unaishia pale, kule hamna mfereji, huu unaanzia hapo unaishia pale. Labda hapa katikati pameziba, kuna michanga imeingia. Kwa maji hayawezi kwenda hadi mwisho, mimi maji yanarudi barabarani. Kwa ndo maana inatokea tatizo kama hilo.
Michanga inayotoka barabarani baada ya kubomoka kwa barabara ndio inasababisha mpaka michanga inaingia kwenye mtaro na kuweza kuziba chemba zote, na sababu ya kutokupitisha maji.
Lakini kuna changamoto ya wananchi kutumia mifereji kutupa taka. Hili nalo nalizungumziaje?
Changamoto hizo zipo. Kwa kulizungumzia, nafikiri uongozi unajitahidi sana kuwasukuma wananchi, ila wananchi wenyewe hawataki kubadilishika katika hilo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuadhimisha wiki ya maji mkoani Dar es Salaam, kampuni ya maji safi na taka DAWASCO imesema inakabiliwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa miundombinu ya maji kutokana na wananchi wengi kujiunganishia kinyume cha sheria. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASCO amesema idadi ya wananchi waliowafikia na kupata huduma ya maji kwa sasa ni 179,000, sawa na asilimia 75 ya wakazi wote wa jiji, tofauti na mwaka jana.
Dar es Salaam kwa sasa sehemu kubwa ya tatizo la maji imepungua. Sasa hivi tunapata maji mengi kutoka mitambo mpya wa Ruvu chini, lakini pia mtambo wa Ruvu juu tunatarajia utakuwa umekamilika baada ya wiki mbili, wiki tatu. Kwa wale watu wote wa maeneo ambao walikuwa hawapati maji vizuri, maeneo ya miinuko, especially maeneo ya Kimara na huku Tabata, Segerea, watakuwa wanapata maji baada ya wiki mbili. Kwa hiyo tunapoadhimisha wiki hii ya maji, vile vile tunawapa assurance wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwamba sasa kutakuwa na maji ya kutosha. Hayatatosheleza kila mahali, lakini sehemu kubwa ya Dar es Salaam itakuwa ikipata maji ya kutosha.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.